Na matumaini makubwa sana na uongozi na crew nzima ya uongozi ambayo imeingia, lakini sasa mpaka sasa wameibuka watu ambao wanasema hakuna lolote ambalo limefanya.
Yeah.
Pengine nyinyi mnasemaje?
Labda nianze kwa kifupi tu kwamba tutakwenda sisi tutahukumiwa kwa ahadi zetu. Ahadi ya kwanza tulisema tunaleta umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Tumefanya hayo kwa vitendo kama nilivyosema, kule kote ambako kulikuwa na mifarakano tumejitahidi sana kusuluhisha, kuanzia Dar es Salaam hapa ambapo kuna watu wengi. Kwa hiyo hilo liko wazi. Kulikuwa na makundi mengi pale, lakini sasa makundi yote yameungana. Lakini ile la kupeleka timu jirani na wananchi kwa mara ya kwanza toka sisi tumeingia madarakani, sasa hivi kama timu inakwenda mikoani, tunawakasimu mikoa husika, wanaipokea wenyewe, wanaratibu shughuli zote. Na kwa kutambua hilo, baada ya mzunguko wa kwanza kuisha wa ligi, mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya watendaji tuliwaandikia barua wenyeviti wa Yanga wa mikoa 17 kwamba mafanikio haya ya Yanga Princess na Yanga ya kubwa tuliyopata mpaka nusu hii ya ligi sio kwa sababu kamati ya utendaji ina uwezo sana au mfadhili, ni kwa sababu ninyi watu wa mikoani, viongozi wote wa mikoani mmetimiza nini wajibu. Kwa hiyo sifa hii na furaha hii ya performance nzuri ya timu ni sisi na ninyi kule. Jambo hilo nadhani liliwafurahisha kwa sababu hawakutegemea. Kwa hiyo na tunaendelea vile kwenye mikoa mingine. Kwa mfano leo timu yetu inakwenda, timu ya under 20 inaenda Namungo. Tayari tumeshaandikia barua viongozi wa Lindi na Mtwara kwamba timu yao inakwenda. Hilo tumelifanya kwa vitendo. La pili ni hili la kubadilisha muundo wa timu. Nimezungumzia hapa tu kwa asilimia 98, na kama kile kitu kitakwenda sawa, tutakwenda kwa serikali, tutakwenda kwa wadau, tutawachia wajadili nchi nzima. Tunategemea mwisho wa mwezi wa 4 kila kitu kikienda sawa sawa, tumefanya uchaguzi, tufanye mapitio ya katiba na muundo. Baada ya pale tuende kwenye muundo mpya mapema. Na la tatu, sisi ahadi yetu kubwa ilikuwa ni kuendeleza miradi tuliyokuta pale klabuni waliofanya wenzetu na kuanzisha mipya. Sasa kimsingi pale klabuni tulikuta swala la kujaza kifusi pale Kaunda. Tuliendelea nalo na mpaka sasa huyu bwana jana juzi kwenda mwasaini wamalizie kule lile goli la kaskazini, bado tunakuwa kuna bonde. Kwa hiyo wajazie ili tutengeneze uwanja kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hilo lipo. Lakini eneo la pili ambalo tulileta ubunifu ni swala la kutoa jarida la Yanga, sababu tuliona kwamba lazima klabu iwe na jarida kama biashara, na sasa hivi tuko hatua za mwisho la kuanzisha gazeti letu la michezo ya kila wiki. Kwa hiyo itakuwa ni hatua. Lakini kama hiyo haitoshi, tumejaribu kushawishi wananchi au wanachama na wapenzi tuanze ukarabati wa jengo letu. Nadhani pengine baadhi yenu mliona. Kwa nini tunafanya vile? Ni kwa sababu hali ya jengo, waasisi wetu walifanya kazi kubwa sana, lakini hali ya jengo imerudi chini. Sasa tunaangalia mbali kwamba hivi hizi timu zetu zitakwenda wapi? Na katika gharama ule mjengeko wa bei, gharama kubwa sana ni ya malazi pamoja na viwanja. Sasa hilo moja likikamilika pale, ina maana kwamba hata timu yetu ya wakubwa, hata hizi hizi ndogo zitalala pale na tutakuwa tumepunguza gharama za nini ya uendeshaji. Eneo jipya ambalo jingine tumelifanya ni kule Kigamboni. Michoro tumemaliza kupita kamati ya ujenzi, tayari tutakuwa na viwanja viwili, tutakuwa na hostel ya ghorofa moja na kumbi tatu. Alafu baada ya kufanya hayo tunategemea kwamba mwezi huu wa tatu kabla hujaisha tutapata mshindi wa ujenzi wa uwanja ule. Kwa hiyo ni hatua ambayo tumeifanya. Eneo jingine ambalo tunalifanya sasa hizi tumefuatilia ni ile majengo klabu pale Twiga, na pale Twiga mtaa pale katikati walipoanzia klabu. Tulichofanya pale ni kwamba ile ni eneo muhimu, na tulichofanya pale ni kwenda kuongea na wale wateja wa pale. Tumeangalia mikataba yao na tuna imani kwamba tutamaliza nao vizuri ili klabu waendelee kulipa na klabu iweze kupata mapato. Lakini pia tutaitumia lile eneo kutafuta wawekezaji ili tuweze kuwa na wawekezaji. Anaweza kama kujenga ghorofa 11, nimeambiwa pale ghorofa 11 ndizo zile ambazo zilikuwa zimeamuliwa kiutaalamu. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutafanikiwa. Na eneo jingine la miradi ndio kama nilivyozungumza, kutengeneza uwanja ili kupunguza gharama za mazoezi. Kwa hiyo Hiyo ilikuwa ni eneo letu la tatu, ahadi ya tatu kwamba tutaendeleza miradi tuliyokuta na sisi wenyewe tubuni ile ambayo ni mipya. Na lile jengo tutalikarabati lote mpaka swimming pool, kwa hiyo nadhani hali itakuwa nzuri. Ahadi yetu ya nne ni masuala ya utawala bora. Utawala bora ni kitu muhimu kwa sababu huwezi kumvutia mtu yote aje pale kama utawala bora hauoni. Kwa mimi na imani kwa sababu ya utekelezaji wa jambo hilo ndio imemvutia Rostam akaja, ikamvutia na GSM Fadin akaja. Na tunajua ni wanayanga miaka mingi walikuwa hawaje, lakini nadhani wameamini kwamba utawala sasa hivi uwepo au uongozi ambao upo unafuata misingi ya utawala bora. Lakini pia sio hilo tu, tumejitahidi ku utawala bora kwa karibu nyanja tatu. Ya kwanza ni hilo la kwamba wanapatikana viongozi ambao ni halali, lakini la pili ajira. Ajira pale ziko wazi, ajira zinafuata vigezo na tangazo linatolewa, watu wanashindana. Lakini la tatu ni matumizi ya nembo. Kama mnavyoona kabla ya pale, kabla sisi hatujaingia, ni kwamba utengenezaji wa jezi haukuwa na tenda. Ilikuwa mtu yote anatengeneza jezi analeta pale na klabu ilikuwa inufaike. Lakini baada ya siku kuingia tukasema hapana, maeneo ya manunuzi lazima yafuate taratibu. Kwa hiyo tumefanikiwa na sasa hivi tumepata mshindi ambaye anaendelea na kutengeneza jezi. Kwa hiyo haya yote ni masuala ya utawala bora. La mwisho ambalo tulikuwa tumeahidi ni kutengeneza timu za ushindani. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema kwamba hatujafanya vibaya kwenye hilo, kwa sababu Yanga Princess mpaka mechi ya juzi walikuwa wanaongoza ligi, wamepoteza na Simba na wamezidiwa pointi 1. Na sisi tulikuwa tunaongoza ligi, tumepoteza hizi mechi mbili tatu, hatuko mbali. Na tuna imani kwamba timu yetu ya under 20 chini ya Said Maulidi na Mbuna itafanya vizuri. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa ahadi tano. Kwa hiyo mtu akisema kwamba toka tumeingia tujafanya kitu, basi atakuwa hatutaki mema au Yanga yenyewe haipendi.
Sawa. Mwenyekiti,